Ni siku moja wakati nikiwa nimetoka kazini kwangu, huku nikiwa nimechoka sana kutokana na shughuli zangu za kila siku. Basi niliingia bafuni na kuoga, kisha nikajirushia kitandani, na isitoshe nilikuwa bachelor, bado sijaoa. Basi nililala, na hii siku ndio siku ambayo nilimuona mwanamke ambaye ninampenda sana. Sikudhani kama ningekutana na mwanamke mzuri na ambaye alifanya hisia zangu kupanda juu zaidi, huku nikitamani nimwambie hisia zangu za ndani. Niliogopa kumfuata na kumwambia ni jinsi gani ninajisikia pale ninapomuona. Basi na yeye hakujali wala hakujua. Basi niliishia kuteseka kumuona mwanamke yule alivyo mrembo. Isitoshe na shepu pia alijaliwa mwanamke yule. Lakini ujasiri wa kumfuata na kumwambia jinsi gani najisikia kwenye moyo wangu nilikuwa bado sina. Basi mawazo mengi yalinijia kichwani mwangu huku nikisema, nikimwambia mwanamke yule hisia zangu, yeye atanichukuliaje? Hivi ni jinsi gani atanichukulia mimi? Hivi ataniangalia kwa jicho gani pale ambapo nitamwambia hisia zangu? Hivi ni kweli atanikubalia ama atanikatalia? Na je, akinikatalia nitaificha wapi sura yangu? Hayo ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza sana kwenye akili yangu na bila kupata jibu lolote, na nikajikuta nikiwa naogopa zaidi kumwambia mwanamke yule hisia zangu. Basi niliendelea kuishi maisha yale yale ya kuteseka kumuona mwanamke ambaye ninampenda, lakini bado hajui jinsi gani nampenda. Lakini siku moja niliamua kujikaza hivyo hivyo bila ya kujali lolote. Kisha nilimuita mwanamke yule na kumpeleka sehemu moja ambayo ilikuwa ni kama loji ambayo ilikuwa hapa mjini kati. Niliamua kumpeleka mwanamke yule ili niweze kumwambia hisia zangu zote ambazo ninazihisi ndani ya moyo wangu. Basi ni pale pale tulifika na kuanza kufunguka maneno yote ambayo nilijisikia kuyaongea kwa muda ule. Nilimwambia ni jinsi gani nampenda. Nilimwambia historia kidogo kuhusu maisha yangu. Basi mwanamke yule alinisonya kwa hasira, kisha akaniangalia kwa dharau. Aliongea maneno ambayo yalizidi kuiumiza nafsi yangu, na hapa ndipo mara ya kwanza niliapa kwamba sitokaa kumwambia mwanamke yoyote hisia zangu za ndani, hata kama ninampenda vipi. Maana mwanamke ambaye ninampenda nimemwambia hisia zangu za kweli, lakini ameishia kunidharau na kunipa maneno ambayo amezidi kuiumiza nafsi yangu. Basi pale pale niliondoka na kuelekea nyumbani kwangu. Basi niliishi huku nikiwa ninateseka ndani ya moyo wangu, na zilipita siku mbili. Basi nilimuona yule mwanamke akija kazini kwangu, na hatimaye aliongea huku akiwa na tabasamu sana.